Na kila kitu atakiwa akijue na anakijua, kwa sababu ndiye anayesimamia, na kwa vile muda mwingi mimi nitakuwa sipo. Kwa hiyo niliomba mniruhusu nisome baadhi tu kidogo vile ambavyo kwa tushabahatika kufanya katika wadi yetu ya Kiui Maziwa Ng'ombe. Mwenyekiti, kwa ruhusa yako. Kwanza tulianza skuli ya Kiui Sekondari. Skuli ya Kiui Sekondari tulichangia 3,680,000 kama mfuko wa mbunge kwa ajili ya foundation ile banda ile kule ambalo kwa ndivyo diwani kitu kama hicho. Hii tayari madarasa yashakuwa tayari. Lile pale alifanya mbunge na timu yake. Kuna vitu vingine tulichangia na mwakilishi, lakini tulisema tuvichague kila mmoja ajulikane kama mwakilishi kafanya kipi, kwa sababu ile ana timu kama mimi, ana baadhi ya madiwani na timu hiyo, na mbunge ana baadhi ya madiwani na timu yake, kitu kama hicho. Lakini ni jambo jema kama sote tukiwa na uelewa wa pamoja. Na hivi vitu ambavyo kwa tuliviahidi wakati tulipokuwa tunapita twajinadi katika maeneo yetu, kama pindi tutakapopata taarifa tutafanya hiki na kile. Sasa najua sote tutakuwa mabalozi wa wenzetu pale tutakaposikia anasema, najua kila mmoja atakuwa na uelewa mzuri. Tukasema bora hata figa ipatikane ili kila mmoja anananihilia. Naomba katibu mahudhurio muhimu. Mfanye. Kama huna karatasi hizi hapo. Ya kwanza hiyo hapo. Kitu cha pili, kwa pale Maziwa Ng'ombe msingi. Maziwa Ng'ombe msingi mpaka leo kuna pesa hapa kwa upande wa elimu tushachangia shilingi milioni 6 kwanza kwa ajili ya vyumba viwili vya madarasa, lakini ingawa havijajengwa, lakini pesa tayari. Hawa ndio wale wakandarasi tu waliomba ile tenda, mpaka sasa hivi bado watu wakigongana vichwa. Wengine wanasema hapa za kutosha, wengine hazitoshi, lakini inshallah zitatosha. Kwa sababu gani? Ndani ya mfuko wetu kule kumbahatika kupata tena kiriziki ambacho kwa kitasababisha ujenzi wetu ukamilike. Hapo hapo kwa Maziwa Ng'ombe msingi, kwa kila baada ya muda vijana wetu wanapofanya mitihani huwa tunapeleka rimu za karatasi. Hizo kwa upande wetu tu sehemu mbunge peke yake na diwani hapo. Alafu kuna mpaka nauli zile za kusafirisha madude, lakini hizo zote kwa ujumla kama milioni 6,048,000. Alafu juzi hapa kuna madarasa ambapo kwa yote ambapo nataka kufanya mitihani kwa jimbo tulichangia kama boksi rimu boksi kama 5, ambazo kwa hizo boksi kama 5 zina rimu 25. Hapo tulitumia kama shilingi 130,000 kwa ajili ya kununua. Tena kimsingi kuna ile banda ile hapo lililoezekwa hapo. Hiyo hapo liliezekwa kwa Tanzania shilingi milioni 11 ambazo kwa zilitumika hapo. Alafu kuna ofisi ya mwalimu mkuu, ukarabati wa madarasa manne kwa uwezekaji tulitumia kama milioni 10,500,000. Alafu pia tukaleta tena karatasi kama rimu 20 kwa ajili ya vijana wetu. Na hiyo milioni 11 niliyosema kwanza, samahani, ni kwa ajili ya ujenzi ule ofisi ile iliyoachwa ni mtangulizi wetu, milioni 11, kwa sababu aliacha boma, sasa tukaja tukalimalizia kila kitu. Hiyo kwa skuli ya hapa msingi Kiui. Kwa hospitali ya Micheweni, kwa sababu tuliahidi kipindi kile kama pindi tutakapopata ridha tutachangia mafuta kila mwezi lita 200. Bahati nzuri tulichangia kama 1,280,000 kwa ajili ya mafuta, kwa sababu hatukuendelea kutokana na uongozi ulivyokuwa pale, ikabidi kile kitu hakitambuliki. Watu wetu wataka pale usafiri ambao mara hakuna mafuta na mafuta pale tunaweka, tukaona bora tusitishe mpaka tutakapofanya kikao kitu kikubwa cha jimbo, tutakipa tena baraka kama liendelee zoezi ama lisiendelee. Lakini kwa wakati ule tufanya hivyo.
Alafu tukabahatika tena kununua sabuni za kuosha nguo za wagonjwa, tulitumia kama 165,000. Mashuka ya wagonjwa tulitumia kama 1,070,000. Alafu tukatumia tena pesa kama 850,000 kwa wagonjwa wale waliopata taarifa, kwa sababu vitu ambavyo kwa tuliviahidi kwa kipindi kile. Kama mgonjwa yote atakayepata taarifa kutoka Micheweni kwenda Unguja ama Dar es Salaam, tutachangia japo na senu suna. Lezo zoezi alhamdulillah tunaendelea. Tulishabahatika kwa mgonjwa mmoja huku Kiuyu na mgonjwa mmoja Maziwa Ng'ombe, na alhamdulillah watu wanasurvive vizuri. Hiyo hiyo hospitali ya Micheweni kulikuwa na miundombinu mibovu pale, tukapata hii nafasi. Kile kibarabara pale ilikuwa hakipitiki hata kwa bahati mbaya. Tulipoingia tu alhamdulillah tulikikarabati kile kibarabara kwa kutia kifusi, lakini tulichangia mafuta kwa Tanzania shilingi au pesa za Kitanzania shilingi 750,000. Kile kibarabara kikawa kizuri mpaka sasa hivi pana horofa papitika vizuri. Lakini kabla hatujaingia pale palikuwa na mashimo mabaya sana. Ulianza mwanzo hapa mpaka kule juu. Hizo tulitumia pesa zetu za mbunge, lakini si mfuko wa mbunge bali ni pesa zetu binafsi. Alafu swala lingine upande wa kutoka Gongoni Kiumbuni kupiga grade pale, kutoka Gongoni mpaka Ulingoni pale tulipiga barabara yetu grade kwa sababu ilikuwa haipitiki hata kwa bahati mbaya. Kutoka Gongoni hadi barabara ya Ulingoni tulitumia kama Tanzania za shilingi za Kitanzania kama 5,500,000. Alafu tulifanya tena kusaidia ukarabati kwenye Kiuyu. Kiuyu tena tulichimba fusi tena tulitumia kama 7,500,000. Hizi zote ni mfuko wa mbunge, lakini si pesa za mbunge mkononi. Lakini pamoja na yote tulifanya ukarabati kwa tulitengeza kisima kule kwa Tanzania za shilingi milioni 2. Lakini pia
Hebu rudia tena.
tulitengeneza kisima pale Midengeni kumalizia kuchimba kisima pamoja na kukifinga tulitumia kama shilingi milioni 2. Lakini hizo tulitumia kwa mfuko wa mbunge milioni 2.
Milioni 2. Sawa.
Ndani ya tawi la CCM Kiuyu tulisaidia ukarabati wa tawi kwa maana ya kuwezeka pale tulitumia kama ukarabati wa tawi. Hii hapa imekoseka. Hapa panaandikwa 3,800,000, lakini yote yote tuliotumia pale tulitumia kama milioni 7 kwa kifupi, kuwezeka mpaka likakamilika pale. Hii hapa hesabu haikukaa vizuri. Hiyo ni Kiuyu. Alafu lakini jamaa anataja kwa Kiuyu na Maziwa Ng'ombe, tuko hadi hii hapa. Lengine tuliofanya, tuna timu yetu ya Maji Maka alikuwa pale Kiuyu ambapo anaifahamu na aliripotiwa. Tulisaidia jezi mara kama jezi mara tatu kwa pea tatu ambazo kwa zilisajiliwa hapo kwa shilingi 690,000. Alafu kusaidia gharama za usajili na nauli kufikia kwenye mechi zao zote tulisaidia tena kama 500,000. Kwa hiyo grand total hapo itakuwa kama shilingi 1,100,000 na 1,100,000 na kidogo hivi. Alafu tena Kiumbuyuni kwenye ustawi wa jamii Kiuyu kusaidia wanajamii katika shughuli zao za mila na kiutamaduni, kwa sababu jambo tulipokuwa kwenye tunatoa zile mada zetu katika tulipo tukifanya mikutano ya hadhara, tulisema kama ili tuendelee, kila sehemu ina tamaduni zao na mila yao, ili tusitupe ile, lazima tuhakikishe tutaidumisha na kuiendeleza. Kwa hiyo pale Kiuyu tuliposaidia masuala yetu yale ya kupiga uganga na nini pale, tulisaidia kama kwanza tulisaidia shilingi 300,000 kwa ajili ya kufanikisha lile zoezi. Alafu lingine tulisaidia uwezekaji wa msikiti wa Mtongo, tulitumia kama 700,000 pamoja na mibiti, pamoja na kusaidia rangi za baadhi ya misikiti pale, kama msikiti wa Tenda tulitumia kama 350,000.
Za elektroniki alikuwa hajapata kwa wale wasiopiga picha zamani, kama itakuwa imeharibika, nitaitwa tena kwenda kupiga picha zingine upya.
Lakini mchakato unaendelea kwa sababu tuko wilaya 168 kama hivi Tanzania nzima. Kwa hivyo kwa kila wilaya hutengezewa kwa siku zake. Mashine ni tatu tu za kutengeneza hizo kadi wenyewe za elektroniki. Kwa hivyo tunaweza tukabahatika siku moja sie kuna miezi mitatu au minne hajafika wilaya yetu kutengenezwa. Kwa hivyo ndio sababu ikawa tunachelewa namna hiyo.
Tayari huyu ni chairman wa Pioneer, huyu atoka Pioneer huyu Ahmadi Kombo. Kwa maana hiyo, njoni uongozi wa meza kubwa nikawaoneshe kwenu jimbo liwe makao makuu Uringe. Tayari wantu ko wampeleka kwenye jimbo lo Waringa. Mheshimiwa, hape hii ndio jimbo langu, ukituita hapo twajamo ndimo.
Ngamia kati 50, lakini chama ni chetu sote. Asikaje mtu pembeni akafanya kwamba yeye chama ni chake, akajenga tabaka ya kwamba si ndio chama chetu. Hichi chama ni chetu sote, mpaka tuunde muundo wa kwamba hichi chama ni chetu sote. Lakini ukikaa pembeni ukiunda tabaka, hakuna twendako. Na mie sifichi, nikikugundua nenda na wewe, nikikugundua tu sifichi, nenda na wewe.